Hii ni Mtoro TV.
Sema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie ewe Muhammad, kuwaambia waumini wayafumbe macho yao, maanake amma la yahilu lahum nadharuhu, kwa yale mambo ambayo si halali kwao kuyatazama, kama kuwatazama wanawake watu kando ambao hawamihusu, hawana ujamaa na nyinyi, si ndugu zenu, si mama zenu, si shangazi zenu, kuwatazama na hasa kuwatazama kwa jicho la matamanio. Na kutazama ndio msingi mkubwa wa maasi. Ameeleza sana wanazuoni juu ya nadhara, kutazama, mtu kutupia jicho mahala, wala mwanamke kapita ukatazama. Umesema jicho lile la kwanza lile halina dhambi, halina matatizo, kwa sababu lazima itokee kwamba umeona. Lile la pili ndio lina matata. Jicho la kwanza tayari, kila pili natazama tena, unaangalia. La kwanza sikapita, umemwona, lakini ukawa da kapita, lakini huyu sampuli yake mloga, ukapiga tena jicho la pili. Hili la pili ndio linazungumzwa hapa. Imeeleweka eh? Kwa sababu hili linaonekana lina makusudio hili. Msemaji mmoja asema nadharatun fasalamun wa kalamun famauidun faliqa. Asema kutazama kunazaa vitu vifuatavyo. Kwanza kunazaa mtu kupata mawazo ya kumtolea salamu yule aliyemwangalia au aliyemuona, nadharatun fasalamun. Alafu baada ya kumtazama na kumtolea salamu, kinachofuata nini? Fakalamu, maneno. Kwanza kumzungumza, kutupatupa maneno. Vipi, unatoka wapi? Unaelekea wapi? Watu wa dukani eh? Nikuhusu wewe, mbona mtu anapita mtu wa dukani na kuhusu wapi? Naona. Alafu likitokea hilo la pili hilo la tatu, linakuja la nne, famauidun, kinakuja kiaga, ahadi, appointment. Unatafuta appointment, unatafuta ahadi. Tutakutana wapi na nini, mahala gani, siku gani, saa ngapi. La mwisho ndio baya, faliqa, kisha linakuja lile la kukutana, alafu watu wakafanya maasi, wakatoka kuitambuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jicho ni kitu kizito. Sema nadhratun sahmun min sihami iblis alayhi la'natullah. Kutazama hivi ni mshale katika mishale ya Ibilisi. Ile Ibilisi yule anategea pale katika kutazama pale, ndio anakushawishi zaidi. Ukikuona umemuona alafu katupia ile jicho la pili ambalo ndio lilokatazwa, yeye anazidi kukwambia tu, wewe mtoto kama yule unaweza kumwachia wewe, utakuwa mpumbavu, utakuwa sio mtu wa mjini hivi. Anakuletea maneno yanakukaa kichwani mpaka unaona hata kumbe yeye anataka kukutengeneza akusoze kwenye maasi, apate watu ambao atashirikiana nao kuingia nao motoni. Ndio kazi ya Ibilisi siku moja, kila siku. Kuna kitabu kitafuteni kinaitwa Talbisu Ibilisi. Talbisu Ibilisi. Ukikipata hicho kitabu ukisoma utajua kazi ya Ibilisi ni ya namna gani. La yahilu lahu fi'luhu biha, wazihifadhi tupu zao katika yale mambo ambayo si halali kwao kuyatenda. Dhalika azka lahum, hilo ni bora kwao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yote wanayoyatenda. Bil absari, wanayotenda kwa macho, wal furuj, na tupu.
Fayujazihim alayhi, Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa juu ya jambo hilo. Kuna uzito zaidi, kuna mlango mpana zaidi. Mungu ametumia min katika absar, hakutumia min katika furuji. Akasema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Ilikuwa hakuna haja hii min, hii min ni zaida, ni kitu kilichozidi. Ilikuwa inawezekana kusema qul lilmu'minina yaghuddu absarahum, akasema yaghuddu min absarihim. Hii min nimeingiza katika kuonesha jinsi swala la kutazama ilivyoweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko kitu kingine. Lakini bila kusema wayahfadhu min furujihim, amesema wayahfadhu furujahum, na wazihifadhi tupu zao. Kwa hiyo mimi nimetumika katika absar, haikutumika katika furuji, kwa sababu absar, yani kutazama, macho yana nafasi kubwa sana katika kuleta madhara makubwa kuliko tupu ambayo inangojea kuamrishwa tu.
Hii ni Mtoro TV.